E bwana, Paula ameweza kuwajibu baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kwenye peji yake na kumshambulia eti na kudai kuwa anatumia pesa za Marioo hovyo, baada ya kuwa Paula ameposta akiwa Dubai akiwa amempeleka mtoto wake kwenda kumnunulia mambo ya mabrandi, mambo ya madesigner, magucci, madio, kuna hili brand lingine inaitwa Dolce Gabbana, Dolce and Gabbana, Dolce and Gabbana, kitu kama hicho. Lakini pia kuna hii inaitwa Burberry, unaona bwana. So hizo ni brands tu ambazo Paula ameenda kumnunulia vitu tofauti tofauti mtoto wake Amara. Paula akaja akaandika kwamba overspoiling my daughter with designers so she won't be impressed by nobody nappy headed son. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi baada ya kuwa Paula bwana ameposti hizo video. Huyu anasema da, Omari Mwanga Marioo wa watu, akaunti yake mpaka sahihi itakuwa inafikia hata 200,000 kweli kwa staili hii. Paula akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba mbona 200,000 ni nyingi sana, kabaki na buku 10 tu. Huyu akaja akacheka kweli kweli. Huyu akasema kwamba wewe unaumia nini jamani? Huyu anasema kwamba kaa watu kaa wanga vile. Kwani huyo mtoto si ni wake, wewe inakuuma nini? Huyu anasema kwamba unataka kutumia wewe. Huyu anasema kwamba umefuata nini huku? Huyu akaja akasema kwamba hata yeye ana hela zake, kuna muda anatumia za kwake, sio kila kitu ni cha Omari. Huyu akaja akasema safi kabisa, jibu zuri Paula umemjibu. Huyu anasema kwamba Paula anafanya kazi pia, anatengeneza pesa zake pia. Huyu anasema kwamba kwa nini ifike laki, anatakiwa kuwa empty au hujui majukumu ya kiume wewe naye nini? Huyu akaja akasema kwamba Kapaula kanaonekana kabahili sana, akaweze kutumia pesa yake. Huyu akaja akasema kwamba mumwache mama Amara ajilie vya mumewe, kuzaa mchezo, wengine wanazaa wanatelekezwa, mwacheni wakati wake huo. Huyu akaja akasema kwamba kwani si alitakiwa kuwa baba au kwamba kwani si alitaka kuwa baba au ulitakaje labda. Huyu akaja akasema yani mpaka aseme. Huyu akaja akasema kwamba anguko la Omari tunaliona. Huyu akaja akasema ila Omari tunahurumia sana hela zake zitamuishia. Paula akaja akamjibu kwa kumwambia nye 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 nye. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo huwa mnapenda wa baba wanaotelekeza watoto wao ama? Anasema maana kama hadi mtoto kutumia hela za baba yake bado linakuwa ni kosa. Tuna safari ndefu sana. Huyu anasema Paula, watu wana wivu sana dada, achana nao. Huyu anasema Paula akacheka kweli kweli, nachoka mimi mjukuu wa Clemence Mwandambo. Huyu anasema Paula nimecheka eti nye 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 nye. Huyu anasema Paula ndo jibu gani hilo? Huyu anasema kwamba Bongo safari yetu ni ndefu sana. Kumbe mlitaka Amara atumie pesa za nani? Aisee, Tanzania Tanzania na kuita mara moja. Huyu akaja akasema kwamba Paula hiyo nye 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 anasema namaliza bagalala. Huyu akaja akasema kwamba Amara ni daddy's little girl. Anasema a girl's first love ni baba yake. Anasema Omari is simply showing his daughter what to expect, and the fact that people have a problem with that is very sad. Huyu akaja akasema hawa waja utawaweza kule kwa Nandy hawapigi kelele mtoto akivaa mabrandi na brandi na brandi. Kwa sababu wanaamini pesa ni za mama, ila huku wanaamini pesa ni za baba, roho zinawauma. Jumlisha Mkangasumu Maimartha anasema ndo anayatengeneza haya mambo ya Omari kuonekana mnyonge kwenye familia yake. Huyu akaja akasema kwamba mbona jamani, kwamba mbona Paula umepanic. Huyu akaja akasema dia, usisahau kumnunulia hati fungani ya miaka 20, utanishukuru baadaye. Kwamba miaka 20, kwamba 20 years government bond. Huyu akaja akasema inasaidia nini? Hebu nieleweshe. Anasema kwamba lini wanafungua hilo dirisha my dear.
Huyu anasema kwamba mkwe vipi tena, caption na watoto walisha kubaliana kwamba mkwe vipi tena caption na watoto walisha kubaliana. Okay, Paula akaja akamjibu huyo kwa kuweka emoji za kucheka kweli kweli. By the way, Diana huyo amemjibu Paula baada ya Paula kusema kuwa anamnunulia mtoto wake mambo ya madesign ama brandi ili isije katokea akashangazwa na kahuni ka mama mmoja huko baadaye. Huyu akaja akasema kuwa usimfanyie hivyo bwana kijana wangu. By the way, huyu ni Diana Store. Anamwambia kwamba mama Amara vipi tena wakati watoto wameshakubaliana. Kwa sababu kwamba pesa na kuita mara 9. Huyu anasema isipokuja ya 10 ifate mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba ije haraka sana na kwangu. Huyu anasema isipokuja ya 10 kafara zihusike. Huyu anasema nimecheka hiyo crop top ya Amara jamani da. Huyu akaja akasema kanoga sana. Huyu anasema ka kitambi tambi. Huyu anasema kwamba unacheka crop top ya milioni 2. Huyu akaja akasema kwamba Amara amezaliwa na kutembea kwenye simu yangu da. Anasema kwamba na hata sijabadilika, sijabadili hii simu. Huyu anasema kwamba hata bando hujawahi weka so kwamba kakukuta kwenye simu yako ukiwa kwa wifi ya kazini. Anasema hadi katembea huko pale pale na wifi ya kazini hata bando. Huyu akaja akasema safi sana. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba zikimruka na ziomba nina mpango wa kuzaa baby girl, nguo nategemea kwako mdogo wangu Paula. Watu bwana wana maneno, eti nina mpango wa kuzaa baby girl, lakini nguo nategemea kwako da Paula. Huyu anasema kuwa naomba nguo Paula, mama Amara, mama Amara Omari. Huyu anasema Amara kavaa crop top. Huyu anasema Gen Z Alpha, Gen Alpha watakushangaza. Huyu anasema Paula, mtolee Marioo mwingine basi. Mtolee Marioo mwingine basi. Huyu anasema habari ndugu zangu, majina naitwa Clinton Samuel. Okay. Huyu akaja akasema kwamba Paula mpenzi wangu. Huyu akaja akasema this is really good. Huyu anasema hizi nywele za Amara ndo laki tatu kasuka, si ndio? Huyu anasema kwamba binti yangu mwenyewe, mashallah mashallah, nimecheka we haya, ataolewa na mwanangu huyo. Huyu anasema hiki kichwa kikubwa, kwamba hiki kichwa kubwa ya nini? Huyu anasema good mom, kutafuta sifa au vipi?